Nitakuwa ACT sitoki, na kesho kutwa tunamalizia msingi, natoa milioni 1, 100,000, wanamalizia msingi, tunaanza tena kujenga ofisi yetu mpaka ishe. Natoa kesho. Wewe ulikuwa Lando, nakupa, tumepiga hesabu jana ile zege ile ya kumalizia milioni 150. Kesho natoa milioni 150, tunajenga nyumba yetu. Tumuone huyo mwanamume huyo anasema nyumba ijengwe, tunaanza kesho na kitu ya mchanga tutaweka kesho, kokoto, nondo, kila kitu. Kesho natoa hela tena, tunaendelea na kujenga ofisi yetu na tutashinda, itakwisha. Na safari hii nitawaomba wenzangu aje kuweka jiwe la msingi Juma Duni Haji baada ya Ramadhani. Juma Duni Haji atakuja baada ya Ramadhani, nishaongea naye kakubali, anakuja kuweka jiwe la msingi Juma Duni Haji, hazina ya ACT Wazalendo. Lakini kafanya nini? Wewe barabara kajenga CCM, ofisi hamna. Jengeni ofisi kwanza. Wewe Jafari, jenga ofisi ya CCM kwanza. Barabara inajenga CCM, ofisi hamna. Nyumba yenu bovu. Jengeni kwanza nyumba ya CCM. CCM mna kitu nyinyi? Barabara imejengwa na CCM hii. Barabara ya Jafari, Jafari na barabara. Wanguja kafu juzi hapa. Maji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kazi imeanza ujenzi ya ofisi ya ACT Wazalendo jimbo la Kilwa Kusini, kama ilivyotangazwa kwamba leo ni siku ya ujenzi na mafundi wamefika. Kama unaona mheshimiwa pale yupo Bwege, hali kadhalika na mafundi wapo na kazi ya ujenzi inaanza. Karibuni sana katika ujenzi.
Mafuriko wapi? Hapana. Basi nitafute mtu wa
Subiri kwanza. Kazi zifanye na bangi bana.
Bangi tamu. Utaje bangi utakutamanisha tumefunzwa.
Naam, harakati ndio hiyo zinaendelea, harakati zinaendelea, ujenzi unaendelea. Shime wana ACT Wazalendo, wana ACT Wazalendo jimbo la Kilwa Kusini Kivinje, ujenzi ndio unaendelea hivi, na mafundi wapo kazini, na mafundi wapo kazini na ujenzi unaendelea, ujenzi wa jengo la ACT Wazalendo jimbo la Kilwa Kusini. Mafundi ndio kama hivi unavyoona, mafundi wanaendelea kama kawaida, kazi inaendelea. Tunaomba ushirikiano, jambo letu, jambo la umma, jambo la chama, kwa ajili yetu sisi na vizazi vijavyo. Tunajenga misingi ya haki, uzalendo na ushirikishwaji. Tupo pamoja na kazi sasa inaendelea. Karibuni sana.
Umesalimika?
Nimesalimika. Tubebe tofali kesho kufyeka hapa maraba kwema na mkazi.
Shikamoo. Mzima baba. Fresh.
Kesho tunatakiwa kuja kufyeka Swaumu kali jina la mtu.
Mimi Swaumu kali
Kesho tunakuja kufyeka hapa asubuhi manyasi.
Nyinyi mna nguvu, mimi nalea.
Unalea kidogo?
Mr. Chachala huyo akifanya kazi yake katika ofisi ya chama ACT Wazalendo
Kilo 11 hivi nitoka mgongoni.
Hata ingekuwa kilo 3.
jimbo la Kilwa Kusini. Vijana wajitolea,
Sabasia.
Eti
Wewe mtoto
watu wapo,
na
analia huyu.
kina mama, Na baba.
mimi Wewe mamake tunaona unavyonyonyesha.
We nakwisha. Kilo 11. Yaani ukijitika hapa mpaka hospitali unajua.
Ngoja nibebe tofali unichukue.
Ustazalafu.
Na salamu baba.
Gare. Shikamoo.
Habari na swali.
Safi.
Karibuni sana katika majukumu yetu.
Ah, bwana mimi jamani nakimbilia kufika futari.
Huyo ndo mwanao siku hizi?
Eh.
Ndo yule?
Mwenyewe una. Jamani
Mimi nimesema pale utakuwa na chakula. Tangu asubuhi wale katika barua wale
Nyinyi mmesema Miss Baby sina beba. Wewe Chachalamuya. Unaniona?
Angalia tangazo jifosi. Oh.
Na nini?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, ACT Wazalendo, Taifa Kwanza, leo na kesho. Hapa sasa muda kama huu ofisi yetu ya ACT Wazalendo jimbo la Kilwa Kusini, ujenzi ndio unaendelea. Mafundi kama hivi mnavyoona hapa wapo wanaendelea na kazi. Watu mbalimbali kwa kweli wamejitokeza leo kwa ajili ya jukumu hili, na tupo tunaendelea na kazi, watu wamejitolea, na karibuni sana katika ujenzi wetu. Ofisi ya ACT Wazalendo jimbo la Kilwa Kusini, Kilwa Kivinje, kazi inaendelea. Kwa mara ya kwanza leo mafundi wamekuja kupandisha tofali na imefikia katika hatua ya mzunguko wa tofali 4, na kesho insha Allah biidhnillah ujenzi unaendelea. Wakati ujenzi unaendelea, ona tupo karibuni sana katika kujitolea.
Twende kule. Umekaa tu umekuja kaza kukaa. Piga tofali.
Wakati asubuhi kuja ulikuwepo hapo.
Kuja kufanya. Kuja tena tu hapo.
Ulikuwepo. Wewe
Unafanya nini? Umekaa tu.
Ala, kuna wanachofanya hicho. Chalamuya akaja hapa akajifanya kufanya nini?
Umekuja ulifanya nini?
Wewe umekuja kufanya nini?
Ulifanya nini asubuhi ulipokuja?
Wewe ndio kwanza umekuja na unanukia kiperfume.
Eti kuchukua na heloni.
Yaani unuki hata jasho.
Oya, alichukua na heloni kaleta.
Watu wametoa viti hapo kwa mheshimiwa Karie. Wewe ulikuwepo sasa.
Mimi niliuliza Latazina mimi nafyeka, mbona sipigwi picha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani sijauliza.
Naam, ACT Wazalendo Taifa Kwanza, leo na kesho, ujenzi wetu wa ofisi ya chama ACT Wazalendo jimbo la Kilwa Kusini leo kwa mara nyingine unaendelea na upo katika hali kama hii, hatua kama hii mnaiona.
Nikaambiwa mpiga picha hayupo.
Na ndugu wanachama wakereketwa, penzi wa chama, naomba tujitolee kwa hali na mali ili kufanikisha ujenzi wetu wa chama chetu.
Amsa, mbona umekimbia? Mbona umekimbia? Inakuhusu hiyo nyasi napanda.
Hivyo basi hali leo imefikia hivi kama tulivyosema jana, na leo kazi inaendelea, watu wanasafisha maeneo, hali kadhalika na ujenzi umefikia katika hali hii. Tujitoleeni kwa hali na mali kufanikisha ujenzi wetu wa ofisi yetu ya jengo la ofisi ya ACT Wazalendo jimbo la Kilwa Kusini, kata ya Kivinje. Hapa ni Kivinje katika ofisi makao makuu ya jimbo la Kilwa Kusini. Asanteni.
Hii ndio ofisi ambayo ina mgogoro na huyu ndio mwenyekiti mashauri. Naam, hii ndio ofisi ya ACT Wazalendo ambayo iliyoko hapa Kilwa Kivinje na inaendelea kuwa na mgogoro na chama cha wananchi CUF, na hatimaye leo wamefanikiwa kuweka bendera na kuchimba msingi kuzungusha uzio wa ofisi yote ya ACT Wazalendo, taifa la wote kwa maslahi ya wote. Ndugu wanachama, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona hali halisi, lakini ACT Wazalendo wako kimya kabisa kwa kuzingatia kanuni za sheria pamoja na taratibu za nchi yetu. Nchi yetu inahitaji amani, utulivu, umoja na mshikamano, lakini leo katika eneo letu limevamiwa kama hivi. Hivyo inapaswa tuwe na mazingatio makubwa, tuondoshe migogoro ili tuwe na dhamira ya kuwa wamoja, tusiwe wabaguzi.
Tuwe watu ambao tunapenda maendeleo yanayofanywa na viongozi wetu wastaafu kama alivyofanya Mheshimiwa Suleiman Bungara almaarufu Bwege kwa hekima kubwa ya kuhitaji Kilwa salama, Kilwa yenye amani, Kilwa yenye muunganiko, Kilwa yenye kila hatua nzuri katika maendeleo ya ujenzi wa Kilwa salama na amani.
Weka bendera hapo, kimwona yule anakusikia ule. Weka bendera hapo. Weka hapo. Hiyo baya usiguse.
Wekwa ndani mo.
Ni ACT Wazalendo wakipandisha nao bendera katika ofisi yao ya jimbo katika mji wa Kilwa Kivinje.
Wekwa ndani hapo tunaondoka na maji hapo, wekwa ndani. Tunawekwa ndani.
Na huyu ndio afisa wetu wa chama anayeweka bendera, anaitwa Mheshimiwa Manole ambaye ni mjumbe wa mkoa wa Lindi kupitia chama hiki cha ACT Wazalendo, taifa la wote kwa maslahi ya wote. Niendelee kuwaomba waheshimiwa wanachama na watu wengine wote tuwe baridi, na tayari bendera imeshasimama katika jengo letu la chama hapa Ukote namba 18.
Wewe nimekwambieni njoni huko. Nyinyi mnakaa maneno yake ya kikekike hapo mnakaa watu ambao kuna fumani.
Hivyo tulieni kimya.
Nyinyi mnakaa tu.
Piga picha, piga picha, piga picha. Piga picha. Piga picha. Piga picha tu wewe, piga picha.
Ni maeneo haya ya Ukote. Hapa kuna watu wa chama cha wananchi CUF pamoja na watu wa ACT Wazalendo. Na wanabadilishana mawazo kwa mzozo kidogo ambao nafikiri hatima yake tutaijua baadaye. Kwa hiyo hapa pana mwenyekiti huyu wa chama Bwana Abu Musa Mjaka, Mr. Ndimba. Hapa pana Selemani Saidi Ali Bungara, mbunge mstaafu, pamoja na watendaji wake wa ACT Mr. Nango. Basi wapo hapa. Kwa kweli hali sio shwari na mambo yanaenda hivyo kama unavyoona, lakini hatua za kisheria zitafuatiliwa kwa sababu nchi inaongozwa kwa sheria. Tutakuja kujua nani ni nani na nani mwenye haki. Hii ni Kilwa, hapa ni Kilwa Kivinje. Hapa pana ofisi ya CUF na hapa pana ofisi ya ACT Wazalendo ikiwa inajengwa. Pamekuwa na mzozo kidogo, watu wa CUF wanataka kuweka bendera kwenye ofisi ya ACT Wazalendo na watu wa ACT Wazalendo hawakubali. Pamevunjwa mwanzi wenye bendera ya ACT na watu wa CUF na mzozo unaendelea hapa. Unaweza kuona kwenye skrini Mr. Abu Mjaka kama mwenyekiti wa CUF pamoja na wenzake. Hii ni ofisi.
Yaani
Hawa ni mabaunsa wa CUF ambao wameingia hapa kwa ajili ya usalama wa chama chao. Bwana, hawa hapo unaweza ukaona katika skrini. Hawa ni wananchi wa kawaida na huyu ndio
Nakwambia brother hivi, usemi wenu wote. Huwezi, huwezi. Sema litakati. Sema litakati. Huwezi.
Hayo kama unavyosikia ndio maneno ya hapa. Hayo ndio maneno ya hapa. Hii ni tia toa kati ya chama cha wananchi pamoja na ACT Wazalendo. Kama unavyoona msukumo wa hapa na pale upo. Mambo yanakwenda namna hiyo bwana. Bwana. Hiki ni kitongoji cha Ukote ambacho sasa ndio unaweza kaona mambo yanavyoiva hapo, ni vurugu za hapa na pale. ACT Wazalendo wanakataa kuchomolewa bendera zao, na huyu ndio unaweza kumuona. No?
Elimu
Ni vurugu za ofisi na ofisi, ofisi ya ACT Wazalendo ambayo inajengwa na ofisi ya chama cha wananchi. Hii hapa ndio ofisi ya CUF Hii hapa ndio ofisi ya ACT Wazalendo. Ofisi hii ndo inajengwa. Hii hapa. Ehe. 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 Kama ehe. Na kauli kama unavyozisikia hizo. Kauli kama unavyozisikia ndio unazisikia. Hapa ndio Kilwa Kivinje katika maeneo haya ya kitongoji cha Ukote.
Hii kapu yenye mtu wangapi? Kapu yenye mtu watatu.
Ehe. Mambo yako namna hiyo.
Sasa hapa itakuwa moja.
Ehe. Unaweza ukasikia lugha hizo zinazotumika, marehemu mtarajiwa na nini, mambo yanaenda.
Sasa wewe unasema nitakupiga, huyu anasema nitakupiga.
Hawa ni viongozi wote wawili, huyu ni Abu Musa Mjaka na huyu ni Mr. Nango. Mr. Nango ni ACT Wazalendo na huyu ni askari wa CUF anaitwa Mr. Juma Ngondae. Mambo yanaenda namna hiyo katika taratibu hizi za kutafuta ukweli na uhalisia. Ehe. Namna hiyo bwana, mambo yanaendelea. Mambo yanaendelea hapo. Mambo yanaendelea namna hiyo. Ni vurugu za hapa na pale ambazo zitaleta usawa na uhakika wa jambo hili, lakini mambo yanaendelea. Watu wa ACT Wazalendo na watu wale ambao na wa CUF. Mambo ni namna hiyo bwana, mambo ni namna hiyo. Hapa panatunishiwa misuli hapa, misuli ndio hiyo, misuli ndio hiyo inatunishwa hapa.
Wewe unajivunia wewe mkatamiwa wewe. Usikatamiwa.
Usalama umetamalaki na hali ya amani inaendelea kuwepo, mzozo unaendelea.
Huyu mkatamiwa
Huyo ndio bouncer, kati ya mabouncer pamoja na huyo na pamoja na yule pale ambaye unamuona kwenye ofisi pale. Huyo ni bouncer. Umemuona bwana? Bouncer.